Tuangalie kuhusu soko. Wangapi wanajua soko? Ama kuna mtu hapa hajui soko ni nini? Watu wanaenda kufanya nini sokoni? Kununua bidhaa, si ndio? Na hata kuuza, si ndio? Watu waenda kuuza. Amuuzi mbuzi wakati mwingine, Ama unaweza kuuza maembe, si ndio? Sokoni pia watu wanaenda kuuza, si ndio? Na bidhaa ambazo unaweza kununua sokoni ni kama zipi? Nyanya, machungwa, sukuma wiki, kabeji, si ndio? Nazi unazipata kule, si ndio? Nini tena? Viatu, soko za huku zina mpaka viatu hata nguo, oh, za bei rahisi. Vibanzi, soko ina kila kitu. Soko za huku wewe unashangaa. Za huku sijui. Lakini mimi nataka tuegemee ile soko haina nguo, ni ile soko ambayo unaweza kununua sukuma wiki, si ndio? Vitunguu saumu, vitunguu maji, maembe, sukuma wiki, si ndio? Vitu hivi vya kula, mchicha, vizuri. Hiyo soko, si ndio? Pale watu wanafanya nini sokoni kati ya mnunuzi na muuzaji? Wanazungumza wakisema nini? Vizuri. Wanataka bei ipunguzwe, si ndio? Ukisikia soko urudi akili yako pale sokoni, si ni sawa? Haya, kwa hivyo tusome maelezo hayo ya sokoni. Kwa hivyo mchuuzi wa kwanza na kuna mchuuzi wa kwanza, mnunuzi wa kwanza, mchuuzi wa kwanza. Haya, kwa hivyo tunasoma hawa wanasoma mchuuzi wa kwanza, hawa mnunuzi wa kwanza, mchuuzi wa pili, mnunuzi wa pili, hivyo hivyo, si ni sawa? Tuanze na hawa.
Leo ni leo, marikiti ni mapema kabla ya mboga kuoza. Bei ya biringanya na nyanya imeshushwa. Harakisha ujinunulie kabla vitunguu havijapigiwa na wenye. Nunueni viazi vitamu na pilipili hoho, manga na dania.
Mnunuzi wa kwanza akipekua bidhaa. Je,
Unauza kwa kilo?
kwani hivi vitunguu vilivunwa mwezi jana? Navyo viazi vitamu ni kama tunguri. Mbona leo soko halina bidhaa za leo? Kwani bidhaa ni za jana? Mchuuzi wa pili. Mwache huyo aliyerundika bidhaa za jana. Karibia hapa uone nyanya mbivu za kudondosha ute. Hebu onja hii uhisi jinsi inavyoteremka kooni. Bidhaa ni za leo. Karibia hapa mvulana. Mnunuzi wa pili. Mimi natafuta vitunguu saumu. Leo naona karoti zimenyunyiziwa maji ili zimeremete kana kwamba zimefika alfajiri hii. Hawa wachuuzi wamejanjaruka si haba. Naye mjinga akierevuka mwerevu yu mashakani. Werevu wa wauzaji utatumbukia nyongo. Mnunuzi wa kwanza. Hizi bei rejareja ni za ulaghai. Wanapanga vitunguu vichache kisha bei ghali. Mchuuzi wa kwanza. Wasema hulaghai? Huu ni ulaguzi wa vyakula. Tukiuza jinsi mnavyotaka kununua, basi tutafunganya virago twende zetu, kwani biashara haitafanyika bila kuelewana kwa bei. Nipe nikupe. Mkusanya ushuru. Ninyi kina mama jana mlihepa, leo lazima mlipe ushuru kwa mapato marudufu. Hakuna haja ya kutimka mbio. Makachero wa kaunti wamejificha kila pembe wakisubiri kuwanasa kama gundi. Msidhubutu. Mchuuzi wa pili. Ole wetu, ni kudaiwa kila upande. Wanunuzi ndio hao wanataka tupunguze bei.
Wakora wa baraza ndio hawa wanadai kodi ya mapato. Mapato gani jamani? Dunia imepasuka. Si ndio? Sasa hapo unaona sasa. Kwa hivyo vitu ambavyo vinauzwa sokoni ambavyo umeona, nyosha mkono. Aha. Vitunguu saumu, karoti, nyanya, manga, dania, pilipili hoho, vizuri sana. Ha? Ziko hapa? Biriganya, viazi vitamu, karoti, iko hapa kabeji na kuna vitunguu, si ndio? Mchuuzi wa kwanza anazungumzia vitunguu. Haya, kwa hivyo kuna mchuuzi na wanunuzi. Unaona wote wanazungumzia, wanasema kuwa vitu vimeletwa vile vya jana, si ndio? Pia wale wanunuzi wanalalamikia bei, nao wanunuzi wanawaambia, wachuuzi wanaambia kuwa wakiweka bei ya kishushwa wao kesho hawatakuwa pale, si ndio? Kisha kuna makachero wa wapi? Ama ni askari? Wanaitwa makachero wa kaunti. Si ndio? Au kuna vitabu vingine vimeandika baraza la mji, si ndio? Wale wanataka watoe ushuru kwa sababu wakati mwingi hawatoi nini? Ushuru. Vizuri. Tufike pale